Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min alfaizin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Usikum wa iyaya bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kikao kilichopita tumezungumza kuhusu mambo 10 yanayozuia dua zetu kukubaliwa. Tukafika kwenye jambo la tatu. Tulisema la kwanza, araftumullaha wa lam tuaddu haqqahu, mumemjua Mungu lakini hamukumtekelezea haki zake. Pili, qara'tum kitaba Allahi wa lam ta'malu bihi, mmekisoma kitabu cha Mungu na hamkukifanyia kazi. Tatu, idda'aytum hubba rasuli sallallahu alayhi wasallam wa taraktum sunnatahu, mumedai kumpenda mtume lakini mmeziacha sunna zake. Kwa hivyo tulikoma hapa kuhusu mahabbatu rasul sallallahu alayhi wasallam. Tukasema mahaba ya mtume hukumu yake ni lazima, hautosihi Uislamu wa mtu ikiwa hatompenda mtume. Pili, tukasema katika kumpenda mtume kuna fadhila mbili mtu huzipata. Fadhila ya kwanza hupata utamu wa imani, na fadhila ya pili atakuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo. Tatu, tukazungumza alama za mwenye kumpenda mtume, na tulitaja alama moja. Tukasema alama ya kwanza ni kumnusuru mtume na kumlinda. Tukaelezea mfano wa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, namna alivyomnusuru mtume na kumlinda. Tukaelezea kisa cha Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhu, namna alivyomnusuru mtume na kumlinda. Vile vile tukaelezea kisa cha Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu, namna alivyomnusuru mtume na kumlinda. Kwa hivyo mpenzi wa kweli wa mtume, alama yake ya kwanza utaitambua kwamba yuwamnusuru mtume na kumlinda. Hakubali mtume asingiziwe, hakubali mtume akashifiwe na namna hiyo. Yuko tayari kwa hali na mali Kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumlinda. Hiyo ni alama ya kwanza. Tukasema kwamba katika kikao kitakachokuja tutazungumza alama ya pili, na kikao kitakachofuatia tutazungumza alama nyinginezo. Kwa hivyo leo tutataja alama ya pili ya kumjua mpenzi wa kweli anayempenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, imtithalu awamirihi wajtinabu nawahihi. Mpenzi wa Mtume wa kweli yuwatekeleza maamrisho ya Mtume na yuwajiepusha na makatazo aliyokataza Mtume. Aliloliamrisha Mtume yuwalitekeleza, alilolikataza Mtume yuwaepukana nalo. Kwa nini? Kwa sababu yuwatekeleza amri ya Mungu. Mungu aliposema atiu llaha warasula la'allakum tuflihun, mtwini Mungu na mtume ili mupate kufaulu. Mungu ameweka kufaulu ni pale Muislamu atakapotii amri za Mungu na kuzitii amri za mtume. Lau utatii amri za Mungu peke yake, uache kutii amri za mtume sallallahu alaihi wasallam, bado hujakuwa ni Muislamu na wala hutakuwa ni mpenzi wa mtume na wala Mungu hatokupenda, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ata'ani faqad ata'a Allah, yeyote mwenye kunitui mimi mtume huyu amekwisha kumtui Mungu. Wa man aswani, na mwenye kuniasi mimi mtume, faqad asa Allah, pia atakuwa amemuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuasi amri ya mtume ni kuasi amri ya Mungu, na Mungu akatahadharisha sana katika Qur'ani Muislamu yoyote kuhalifu amri ya mtume. Kwa hivyo usiseme mimi nitafuata amri za Mungu peke yake, za mtume sina haja nazo. Unapohalifu amri ya mtume umehalifu amri ya Mungu. Mungu asema katika Qur'ani, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wale wenye kuhalifu amri za mtume sallallahu alaihi wasallam, watahadhari wale wenye kukhalifu amri za mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, isije ikawasibu wao fitna, au yusibahum adhabun alim, au isije ikawasibu wao adhabu iliyokali. Imma ukasibiwa na fitna, ukapatwa na fitna, au ukapatikana na adhabu iliyokali. Fitna ama adhabu iliyokali Mungu ameiweka kwa yeyote mwenye kuihalifu amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya pamoja na hadithi zikaonyesha ya kwamba ni lazima mtu amtwii mtume sallallahu alayhi wasallam kama unavyomtwii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau utamtwii Mungu peke yake bila ya kumtwii mtume, utakuwa wewe bado hujamtwii Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtume amesema man atwa'ani faqad atwa'a Allah wa man aswani faqad asa Allah, yeyote mwenye kunitwii amemtwii Mungu na yeyote mwenye kuniasi amemwasi Mungu. Wanazuoni kwa kupitia aya na hadithi wakaja kusema ya kwamba yajibu ala kulli muslimi an yaltazima bitaalimi lislami wa an yatamathala liawamiri rasuli sallallahu alayhi wasallama fi kulli ma ya'muru bihi wa an yajtaniba nawahihi wa an yattasifa bisifati allati jaa biha rasulu sallallahu alayhi wasallam. Wanazuoni Wakasema ni wajibu kwa kila Muislamu ajilazimishe na mafunzo ya Uislamu, na vile vile ni lazima kwa kila Muislamu afuate maamrisho ya Mtume katika kila ambalo Mtume ataamrisha, na ajiepushe na makatazo ya Mtume katika kila ambalo Mtume atakataza, na ajipambe na sifa ambazo kwamba Mtume alikuwa nazo. Kila sifa ambayo Mtume alikuwa nayo, na wewe ujipambe na sifa kama hiyo. Mtume alikuwa mkweli, na wewe uwe mkweli. Mtume alikuwa mwaminifu, na wewe uwe mwaminifu. Mtume alikuwa mnyenyekevu, na wewe uwe mnyenyekevu. Na namna hiyo, kila sifa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama amesifika nayo, na wewe vile vile usifike nayo. Kwa hivyo alama ya pili ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Na hili la kutekeleza amri za Mtume, masahaba walijitolea kwa hali na mali katika kutekeleza maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutataja kisa kimoja ambacho chaonyesha Mtume anapotoa amri pupa la maswahaba lilivyokuwa katika kutaka kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aligura Maka akaenda kuishi Madina. Alipoishi Madina, Makureshi kwanza kutoka kumtafuta Mtume ili wamuue wakati Mtume amegura, wasimpate. Hili liliwaudhi. Pili, walipojua kwamba Mtume amekwisha kustakiri Madina, Makureshi walifahamu ya kwamba Mtume akistakiri katika mji wa Madina, wao watapata tabu. Mtume atatoka, atapanga jeshi, atakuja kuwavamia na kuwamaliza. Sasa ili Mtume asipate hilo, ni kabla hajastakiri kisawasawa tummalize. Kwa hivyo Makureishi wakapanga kufanya biashara kubwa, biashara ambayo kila mmoja katika mji wa Maka alitoa pesa ili kununuliwe bidhaa zipelekwe Sham ziuzwe. Baada ya kuuzwa, pesa itakayopatikana kununuliwe silaha ziletwe Maka, kuundwe jeshi kubwa ambalo litakwenda kumpiga Mtume katika mji wa Madina kabla Mtume hajastakiri kupanga mambo yake. Yuriduna liyutfiu nura Allahi, walikuwa wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makureishi wakapanga hilo na likawa, wakakusanya pesa nyingi, kila mtu, kila nyumba ilitoa mchango wake katika kununuliwa hizo bidhaa ambazo zipelekwe Shamu ziuzwe, kununuliwe silaha ziletwe Maka, jeshi litoke liende likampige Mtume. Wakati jeshi limetoka, wakati msafara wa kibiashara umetoka Maka waenda Shamu kuuza ili wapate kununua silaha, wasalat uyunu lmuslimina biakhbari lmushrikina wa biadadihim, wale wadadisi wa Waislamu waliokuwa wametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kudadisi hali inavyoendelea Maka, walileta habari hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia Mtume kwamba Makuraishi wamepanga kadhaa, wamepanga jambo kadhaa na msafara watoka Kwenda Sham kuuza bidhaa, kununuliwe silaha, uje uvamiwe. Msafara uliotoka ni msafara wa farasi kadhaa, ngamia kadhaa, watu kadhaa. Wakaleta ile idadi ya ule msafara wa kibiashara. Walipoleta idadi hiyo, fastashara Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ashabahu, Mtume akataka ushauri kwa masahaba wake. Faqala, akasema Mtume, ashiru alayya ayuha nnasu inna Allaha wa'adani ihda taifataini ghanimata al-'ir au ghanimata al-harbi wa qad aflatat al-'iru wasta'addat Quraish lilharbi. Mtume akashauri maswahaba wake Madina, hebu nipeni ushauri, Mwenyezi Mungu ameniahidi mimi kupambana na moja katika makundi mawili, kundi la huu msafara tulivamie kabla bidhaa hazijafikishwa wapi? Sham. Au ikiwa msafara utakuwa umepita, basi tujiandae kwa vita. Pale wanaporudi na zile silaha, tuhakikishe tumewavamia, tumewamaliza, tuzichukue sisi silaha, ili ile nguvu wanayoipanga huku Maka wasiwe nayo. Kwa hivyo moja katika haya mambo mawili Allah ameniahidi. Wakatoka kwenda kuzuia huu msafara, lakini kwa bahati wakifika msafara umepita, bidhaa zishapita zinaenda Sham kuuzwa. Sasa ikawa ni kupigwa kambi ili kusubiri msafara unaporudi na silaha, wapate kuuvamia, wazichukue wao silaha. Sasa Mtume aliwashauri akawaambia, msafara umekwisha pita wa kibiashara, fahal nansahibu wa narji'u au nathbutu wa nuqatil? Je, mwanishauri vipi hapa? Turudini zetu au tukaeni hapa hapa mpaka watakaporudi tupambane na wao? Wa ajaba Abu Bakar fa ahsana aljawaba, Abu Bakar akajibu na jawabu lake lilikuwa ni zuri. Faqala, akasema Abu Bakar, imdhi ya Rasulallahi ila ma araka Allah fanahnu ma'aka an yaminika wa shimalika wa baina yadayka wa min khalfik. Abu Bakar akawa ndiye mzungumzaji wa kwanza. Ya Rasulallah, nenda ukalitekeleze lile ambalo Mungu amekuamrisha, sisi tuko pamoja na wewe, kuliani kwako, kushotoni kwako, mbele yako, nyuma yako, bimaana tuko na wewe, hatutokuacha. Arwahuna milkun lillahi wa rasuli, hizi roho zetu ni milki ya Mungu na mtume wake. Kwa hivyo vile utakavyotuamrisha sisi tuko sawa, tuko tayari kusimama na wewe. Hili lilikuwa ni jawabu la nani? La Abu Bakar, kuonyesha mapenzi yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa tuko tayari kufanya lolote ambalo utatuamrisha. Mtume hakutosheka na majawabu ya Abu Bakar, akageuka upande mwingine, sio ule upande ambao alikuwa Abu Bakar yupo. Umar akasema yeye, na akasema maneno mazuri kama mfano maneno yaliyosemwa na Abu Bakar radhiallahu anhu. Lakini Mtume pia hakutosheka na maneno ya Umar, akageuka upande mwingine. Alipogeuka upande mwingine, na ule upande aliogeukia ilikuwa ni upande wa Al-Ansar. Muhajirun walikuwa na upande wao na Maansar nao wako kwenye upande wao. Zaimu al-Ansar, kiongozi wa Maansar anaitwa Saad bin Ubada. Saad bin Ubada kwa kuona Mtume ameelekeza uso wake upande wao, faqala iyana turidu ya Rasulallah, hilo jawabu wewe walitaka kwetu sisi Maansar. Manake Abubakar amejibu, Omar amejibu, na huo ndio msimamo wetu sisi sote. Lakini kama kwamba hujaridhika ama hujatosheka na majawabu yao, sasa wakusudia kusikia jawabu kwetu sisi Maansari? Kama wakusudia kusikia jawabu kwetu sisi Maansari, twakwambia hivi: imdhi ya Rasulallah lima umirta bihi, nenda ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu ukalitekeleze lile ambalo Allah amekuamrisha. Fanahnu ma'aka, sisi tuko pamoja na wewe. Fawallahi, twakuapia Mungu ewe Mtume, la in amartana an nakhudha bikhailina hadha albahra lakhudhnahu ma'aka. Ya Rasulullah, nenda ukatekeleze alilokuamrisha Mungu. Twakuapia Mwenyezi Mungu, lau utatuamrisha tuivuke hii bahari kwa farasi wetu, kwa ngamia wetu tuliowapanda, basi tuko tayari kuvuka bahari tukiwa juu ya wanyama wetu, tuko tayari kwa hilo, hatuwezi kurudi nyuma. Ma takhallafa minna ahad, hakuna hata mtu mmoja ambaye ataikhalifu hiyo amri yako ya Rasulullah. Walau amartana an nadhriba akbada khuyulina ila barkil ghimadi la fa'alna. Wanazuoni wanasema hapa hii Saad bin Ubada kusema barkul ghimadi, barkul ghimadi ni sehemu iko Yemen, ni sehemu iko Yemen, na hapo walipokuwa ni Madina, Saudi Arabia. Sasa Saad bin Ubada amwambia Mtume, lau utatuamrisha sisi tutembee hapa na wanyama wetu hapa Saudia mpaka Yemen, Barkul Ghimadi, sisi tuko tayari kufanya hivyo, yaani tutoke nchi tuingie nchi nyingine, tuvuke boda tuingie nchi nyingine, hata hapa hapa tuambie mpaka twende Yemen. Hivi sasa sisi tuko tayari kulifanya hivyo. Saad bin Ubada akasema kumwambia Mtume hivyo, ma takhallafa minna ahadun, hatokhalifu kati yetu sisi mtu yoyote. Amri yako ukitoa tuko tayari kuitekeleza, hakuna atakaye khalifu amri kama hiyo. Wala nakunu, wala sisi hatutokuwa kalladhina qalu li Musa, kama wale waliosema kumwambia Mtume Musa alayhi salam. Hatutosema kama Banu Israil walivyosema kumwambia Musa. Banu Israili walisema kumwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun. Banu Israili walisema kumwambia Musa, ewe Musa, nenda wewe na Mola wako mukapigane, sisi tuko hapa tumekaa. Nendeni mkapigane, sisi tumekaa. Sisi hatusemi kukwambia wewe hivyo kama Banu Israili walivyosema kumwambia Musa. Walakin naqulu, lakini sisi twasema kukwambia wewe, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, nenda wewe na Mola wako ukapigane, na sisi tuko pamoja na nyinyi kwenda kupigana. Hili lilikuwa ni jawabu Maridhia sana, ambalo lilimpendeza Mtume likamfurahisha Mtume. Na huu mfano katika sira waonyesha namna sahabatu Rasulillahi walivyokuwa na pupa katika kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mpenzi wa kweli kwa yule anayempenda hutekeleza maamrisho yake na kujikataza ama kujiepusha na makatazo yake. Ndipo Mwarabu akasema, innal muhibba liman yuhibbu muti'un, mpenzi kwa yule anayempenda ni muti', ni mwenye kumtii. Haiwezekani umpende mtu kisha usimtii kwa lile analoliamrisha. Mifano ni mingi, huu ni moja katika kumbukumbu za hizo mifano yenye kuonyesha kuwa mpenzi wa kweli anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumnusuru na kumlinda, pili yuwatekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kesho insha Allah tutakuja kuelezea alama ya tatu katika alama za mwenye kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.